Unajua kitu ambacho kinatokea? Mimi ni muwazi. Yaani kwenye football kuna vitu unatakiwa uwe muwazi. Kwenye ligi kuna timu daraja lao, madaraja yao yako juu. Moja wapo ikiwa Yanga. Sisi KMC hatuwezi kuwa kwenye miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye title race mara zote. Lakini Yanga mara zote wanakuwa ni favorite wa kushinda taji. Hiyo iko wazi. Na mbaya zaidi, vipi shehe wangu? Na mbaya zaidi, huu mchezo Yanga walikuwa na uhitaji zaidi kwa sababu wanakuwa wanacheza mchezo wa kimataifa. Unahitaji ushinde mchezo mmoja kabla mchezo wa kimataifa ili ukupe nguvu na morali ya kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hiyo nilikuwa najua Yanga walikuwa wanahitaji zaidi hizi alama tatu, na kama nilivyosema awali, first 11 tu ilivyotoka nikasema this is game.
Ah, na wewe uliona eh?
Na wewe uliogopa eh?
Eh, aliogopa.
Niliona nikasema hapa kuna mechi.
Huyu mkweli huyu eh.
Pale kulikuwa kuna mechi. Yaani mechi ilianza kucheza kwenye line up, nilijua hapa kuna mechi.
Ungeamua uchague, ungeweza tondokeni wapeni point eh.
Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Yanga kwa namna ambavyo wamecheza, kwa namna ambavyo wamedisplay mpira mzuri. Sisi wachezaji wetu walikuwa tumechelewa kuanza mchezo. Kipindi ambacho tumeanza kucheza kuingia kwenye game ilikuwa tayari imeshaisha. Kwa hiyo tumechukulia huu mchezo kama ni sehemu ya kujifunza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao inshallah. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Namungo. Kwa hiyo nguvu yetu na focus zetu ni mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo.